Shule ya msingi Rocken Hill ilianzishwa mnamo tarehe 4 mwezi wa kwanza 1999 ikiwa na wanafunzi 12 na walimu wawili tu ambao ni Alexander Kazimir na Mrs. Mary Alexander. Mnamo tarehe 28 mwezi wa 12 1999 shule ilisajiliwa kwa mujibu wa sheria namba 25 ya Wizara ya Elimu ya mwaka 1978. Shule ya msingi ilipewa usajili namba SH 03/07/002 na shule ya awali ilipewa usajili namba SH 03/07 mkwaju EA 002. Ndugu mgeni rasmi, baada ya kukidhi vigezo na kuongezeka kwa wanafunzi, shule iligawanywa mara mbili. Mnamo tarehe 4 mwezi wa 8 2006 shule ya Rocken Hill Junior ilisajiliwa kwa mujibu wa sheria namba 25 ya Wizara ya Elimu ya mwaka 1978 na kupewa usajili namba SH 03/07/006. Ndugu mgeni rasmi, shule hizi zote mbili zimekuwa zikifanya vizuri sana katika mitihani ya ndani, mitihani ya mkoa, mitihani ya taifa. Matokeo hayo ni dhahiri katika mitandao yote ya jamii na tovuti za wizara na baraza la mitihani. Kwa hiyo anayetaka kuona ukweli angalie katika tovuti hizo. Ndugu mgeni rasmi, upande wa malezi, shule zetu ziko mstari wa mbele katika kuhakikisha kwamba watoto wanalelewa katika misingi bora inayotarajiwa na jamii. Watoto wanafundishwa kumwabudu Mungu kupitia imani mbalimbali sawasawa na madhehebu na dini za wazazi wao. Msisitizo mkubwa upo katika nidhamu na tabia njema. Ni imani yetu kuwa watoto hawa wameiva kimaadili.
Ni kitu ambacho kimepitia mchakato wa vitu vingi sana. Kitu kinachoitwa bora ni kitu ambacho kina mchanganyiko wa vitu vingi sana ambavyo mwisho wa siku vinapimwa katika mzani na kutambulikana ya kwamba ni kitu bora. Shule ya sekondari Anderlek Ridges, ninao ujasiri wa kutosha kusimama mbele ya hadhira hii na kusema kwamba ni moja kati ya shule bora kabisa nchini Tanzania. Na ninapozungumza haya, na tumesema kwamba ubora unapimwa kwa matokeo. Shule yetu inafanya vizuri tangu kuanzishwa kwake.
Msiwaache, lakini pia muende mkawalee. Sisi tunasema tumefanya, wameiva, wamefanyaje? Sasa muende mkaendelee kulea, bado bado kabisa, muende mkawalee, lakini pia muende mkawaendeleze. Nimeongea mambo matatu kwenye tegemeo, kwamba mkawalee, mkawalinde. Sasa hivi dunia imeharibika, nendeni mkawalinde hawa watoto, msiwaache. Sisi tunakwambia hatujasinzia. Kwa nini singechukua hela yangu tu nikaenda hata wapi kuo, nikapanda ndege kesho nikarudi? Lakini tuna wala kwa kuona. Ili ujue kazi ya elimu, hakikisha unapima vitu vifuatavyo. Kazi ya elimu ni kuzaa vipaji. Tunazalisha vipaji. Ukiona vipaji vinaanza kuonekana, hiyo ndo kazi ya elimu. Lakini pia ni kuwajengea vijana ustadi. Ustadi wa nini? Ustadi wa kudadisi mambo. Ukiona kijana anaanza kudadisi mambo, anakuwa na stadi, anakuwa na mifumo, anakuwa na system, anajenga hoja za nguvu, za kuinua, za kuibua, anaibua. Kijana anayetafuta solution anakuambia, baba, kuna mazao tunapata kidogo. Ujue huyo kijana Ni elimu iko pale, maana yake ni solution za matatizo, as a solution solver. Kwa hiyo tunataka vijana ambao ni solution solver, wanaweza wakatafuta suluhisho la matatizo. Ndio kazi ya elimu. Yule mzazi, watoto walilala wakaanza kunyanyua vyuma, sasa hivi wanatishia kumgonga na yeye anawakimbia. Sasa ni wapi na wapi? Kwa hiyo ukiona elimu, ukiona vijana wako wako vile, ujue pale kama uliwapeleka shule, ujue kwamba hiyo shule kweli elimu, au mwanangu amepata elimu. Kwa hiyo mpime mwanao kwa viwango, usione tu anakuimba nafanyaje nini na nini, mpime. Je, ana ustadi? Je, ana ujuzi? Na ukimpeleka shule kama huoni ustadi, mtoe kwenye hiyo shule, mpeleke kwenye unaona ustadi, ana stadi, anaweza akaibua mambo, anaweza akaleta solution. Hiyo ndo elimu. Lakini pia
Chache Afrika. Shule ile aina ya Rocken Hill mimi nimekuta China, jinsi wanavyolea watoto katika mazingira rafiki kama Rocken Hill. Vijana wakitoka shuleni walikuwa kwenye mikono salama sana ya usimamizi wa hali ya juu na walimu, lakini wakirudi nyumbani, wazazi wengi wanadhani kuwapenda watoto ni kuwadekeza. Hilo nataka kutamka ni kosa namba moja. Mtoto si wa kumdekeza, mtoto anatakiwa kusimamiwa, mtoto anatakiwa kuongozwa. Ndugu zangu wazazi, shikeni mambo haya mawili. Usimdekeze mtoto kidhani unampenda. Mtoto akikosea, mwambie ukweli. Mtoto muongoze kipaji chake, ndipo utakapofanikiwa. Mkurugenzi pia amesema hakuna investment kubwa, uwekezaji mkubwa, hisa kubwa kama kuinvest kwa watoto kwenye elimu. Usije ukazalisha wale mabaunza wanaanza kukutishia. Unahitaji kuwasimamia watoto wako. Tumeona viongozi wengi watoto wao wameharibikiwa kwa sababu ya kuwadekeza, kutowasimamia, wakidhani wanawapenda. Tusiwadekeze. Sasa baada ya kuwaasa wazazi, na mengi ameongea mkurugenzi mkuu hapa, nisiseme sana juu ya wazazi. Nimesema you cannot cut a butterfly with a panga, but you need to learn his wisdom. Lazima uende na dunia inapokwenda. Usipokwenda na dunia, dunia itakuacha. Dunia ikikuacha ni ngumu.